Habari zenu watoto. Leo hii tunawasomea kitabu kinachoitwa Msitu Wenye Nyoka ambacho kimeandikwa na Joseph Nadimo na kutafsiriwa na Brigid Simiyu na kuelelezwa na Rob Owen. Leo hii mkisomewa na Baba Kidole. Kijiji cha Sinyaire kimezungukwa na milima na misitu. Nyoka wengi huishi ndani ya misitu hiyo. Nyoka aliyekuwa mkubwa zaidi aliitwa Unyalego na wanakijiji. Nyoka huyo aliwameza mbuzi na kondoo wakiwa wazima. Siku moja Apiyo, Ajo na Atieno walipokuwa wakienda msituni kutafuta kuni, bibi aliwaonya, "Jihadharini na Unyalego, msichukue chochote kutoka msituni ila kuni." Wasichana hao walifunganya maziwa, ndizi, viazi vitamu na maji. Wakachukua kamba za kufungia kuni na panga kali. Wakaondoka kwenda msituni. Walipokuwa njiani, Ajo, Apiyo na Atieno waliongea na kucheka. Ghafla Apiyo alisema, "Kimya, tunakaribia anakoishi Unyalego." Ajo hakuzingatia onyo la nyanyake. Atieno aliwaita, "Tazameni, hapa kuna meno ya Unyalego ya dhahabu. Tuyachukue?" Apiyo aliwakumbusha, "Msisahau kwamba bibi alituonya tusichukue chochote kutoka msituni ila kuni." Ajo akajibu, "Simwamini bibi. Nadhani alisema hivyo ili atuzuie kuchukua tunachotaka. Najua anatuonea wivu. Mimi nitayachukua hayo meno ya dhahabu." Dada zake walikuwa na wasiwasi, wakamwonya Ajo lakini hakujali. Baadaye Unyalego alikuja kutafuta meno yake. Alikasirika alipoyakosa. Aliwasikia Ajo, Apiyo na Atieno wakizungumza na kucheka. Akajificha kando ya njia ambayo wasichana wale wangepitia. Walipokwisha kuzikusanya kuni, walizibeba vichwani. Ghafla wakasikia hizzz. Walimuona Unyalego akiwa kinywa wazi tayari kuwameza. Waliogopa sana, wakajaribu kujificha. Unyalego akawauliza, "Ni nani aliyechukua meno yangu ya dhahabu?" Walipokosa kumjibu, Unyalego akaamua kuwadadisi wasichana hao. Akasema, "Ninataka muimbe wimbo. Yule atakayeimba bila kukosea atakuwa hana hatia na ataenda nyumbani na kuni zake. Atakayekosea ndiye aliye na hatia na atakuwa chakula changu kwa siku 3 zijazo." Apiyo aliimba kwanza kwa sauti nyororo, "Sio mimi, sio mimi niliyeiba meno. Aliyeyaiba yuko hapo nyuma aa." Kisha Atieno akaimba, "Sio mimi, sio mimi niliyeiba meno. Aliyeyaiba yuko hapo nyuma aa." Mwishowe ilikuwa zamu ya Ajo.
Kwa uoga alisongea mbele na kuanza kuimba. Sio mimi, sio. Aliimba vibaya akashindwa kuyatamka maneno sawa. Unyalego akamkemea. Mbona huimbi vizuri kama wengine? Papo hapo Unyalego akammeza Ajo. Atieno na Apiyo walikimbia kuwaeleza wanakijiji yaliyotokea. Mwisho.